Setemaya.
Haleluya.
Jeleseketemas. Litokosemerete. Retebo.
Wewe ni Mungu mtuliza bahari,
Oh, you are my God. Yosokoteremeshekete. Rikoria masandarabose.
haufanani na kitu,
Oria takayamanda raboseke. Rikotoria mashenderekeseki. Hallelujah. Hallelujah.
haufananishi na kitu kingine.
Hallelujah. Hallelujah.
Wewe ni Mungu,
Ori parabasata ya baba.
mtuliza bahari.
Lotiki.
Zawadi tutatoa kwa kila mwanafunzi atakayekuwa wa kwanza. Sawa? Mnasikia? Kwa kila mwanafunzi atakayekuwa wa, nimesema atakayekuwa wangapi? Mwangalie tena jirani yako usoni, mwangalie mwenzako, mwangalie mwenzako, mwambie nikiwa wa kwanza. Kwa hiyo nataka kila mmoja, wangapi watakuwa wa kwanza? Kwa hiyo wazazi mmesikia eh? Andaa zawadi. Kila atakayekuwa wa. Sasa usije ukasema tu hey, mwalimu, mtumishi, mchungaji ametuombea basi. Kwa hiyo mimi naenda tu nyumbani, nalala, naangalia katuni. Soma. Sawa eh? Fanya nini? Soma kwa bidii. Soma. Soma kwa bidii. Sisi tunaomba, lakini wewe kazi yako fanya nini? Kusoma. Kuwa wa kwanza. Tutakupa zawadi. Sawa eh? Tutakupa zawadi. Ukija hapa na division 3, sijui 2, I say hamna hata ndizi moja hii upewi. Njoo na division 1. Sawa? Fanya hivyo. Hallelujah. Hallelujah. Utafurahi. Amen. Kwa tunaenda kumuomba Mungu. Kama unajua wewe ni mkorofi shuleni, kuanzia sasa mwambie Mungu nisaidie ukorofi utoke ndani yangu. Sawa eh? Kwa tutaenda kumuomba Mungu. Sawa watoto wazuri? Tunaenda kumuomba Mungu. Sawa vijana wazuri? Tunaenda kumuomba Mungu. Mtake Mungu. Mwambie Mungu sasa ninakutaka kwenye hatua hii, nakutaka kwenye maisha yangu, nataka unisaidie hapa. Niwe mfano mzuri. Sio mfano mzuri tu wa kuwa wa kwanza, lakini mfano mzuri kwenye maisha yako yote. Sawa eh? Unawatii wazazi wako. Maandiko yanasema enyi maana enyi watoto mnajua katuni ya Tom and Jerry? Wangapi wanaijua? Kwa hiyo mnajua katuni lakini Biblia mjue. Enyi watoto watiini wazazi wenu katika, maana hii ndio zawadi. Mheshimu baba yako na ili siku zako zipate kuwa.
Alafu Aha, ili uweze kufanikiwa katika nchi ambayo umepewa na nani? Watii wazazi wenu. Sawa eh? Tii. Sio tu unatumwa nenda kanete nachoka. Dhambi. Mwambie mwenzako dhambi hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Naomba wazazi tusimame twende tukawaombee. Nimezungumza ya kwamba kuna vitu vingi sana kwenye mashule. Vingi sana. Ibilisi anawapinga wasifanye vizuri, anawapinga wasisome. Na nyewe watoto, kati ya kazi nyingine ambayo ni jambo ambalo ni la muhimu sana, waombeeni wazazi wenu. Sawa eh? Ili Mungu awafanikishe waweze kupata fedha, muweze kufanya nini? Muweze kusoma. Bila kupatikana kwa fedha itakuwa ni ngumu kusoma, si ndio eh? Kwa hiyo waombeeni wazazi. Waombee wale wanaokusomesha. Mungu awawezeshe waweze kupata fedha ili uweze kusoma na ndoto zako zifanye nini? Zitimie. Amen. Naomba wazazi ambao wanasikia ndani yao msukumo wa kuja kuomba, sogea hapa kabisa, sogea hapa nyuma ya wanafunzi. Sogea hapa nyuma ya wanafunzi. Tunaenda kumwomba Mungu katika jina la Yesu. Tuna mambo mengi, ni Januari hii. Watoto Christmas walitaka nguo mpya, wakataka tunataka kuku, tunataka soda. Tumemalizia hela kwenye Christmas, hatuna ada. Kwa hiyo watoto mnaomba Mungu afanye nini? Awape wazazi wenu fedha. Sawa eh? Bwana Yesu asifiwe. Wazazi tunaenda kuomba jambo moja. Tutaenda kung'oa chochote ambacho sio cha Mungu, ambacho adui ameachilia ndani ya watoto wetu. Kuna wengine wanasumbuliwa na macho, lakini ukweli kabisa wengine ni vitu vya giza. Wengine wana ndoto nzuri, lakini kwa sababu ya mambo mengi ya giza yanaweza yakaua zile ndoto ambazo wanazo. Wengine wanasahau. Ungewauliza hapo, wengine utakutana vitu na hiyo, wanasoma lakini wanasahau. Wengine wanakuwa na vitu vya ajabu ajabu tu ambavyo ni vya giza. Kwa tunahitaji neema ya Mungu. Tunahitaji kumwambia Mungu neno kwa ajili ya watoto wetu. Amina. Naomba watoto wote tufunge macho. Kumtii Mungu ni pamoja na kufanya vile ninavyosema. Ya kwamba nikikwambia funga macho, funga macho, tulia, tulia kimya. Tulia kimya. Funika macho yako kabisa. Funika macho yako kabisa. Wazazi, tunaenda kuomba ombi hili. Cha kwanza kabisa tunaenda kumwomba Mungu toba kwa ajili ya jambo lolote ambalo sio la haki, ambalo tumelifanya sisi kama wazazi, linalopiga mfumo wa elimu ama lango la kielimu kwa ajili ya watoto wetu. Tunaenda kuomba toba mbele ya Mungu ili huo mlango ambao tumeufungua sisi, rehema za Mungu zikapata kupita na Mungu akapata kutusamehe. Na unyoshe mkono wake sasa kuondoa chochote ambacho ni cha ibilisi ambacho amekipanda ndani ya watoto wetu na kwenye shule ambazo wanasoma na kwenye kila kitu ambacho kimesimamishwa mahali pote.
katika jina la Yesu. Hebu wazazi turudie maombi haya, tuseme: Bwana Yesu, tumekuja mbele zako hivi tulivyo. Ni kweli kabisa, hakuna mti mbaya wenye uwezo wa kuzaa matunda mazuri. Baba Mtakatifu, na umesema kama misingi imeharibika, mwenye haki atatoka wapi? Tunakuja mbele zako e Bwana, maana tumekuwa tukitafuta uzao mzuri, matunda mazuri, lakini mti wenyewe mbaya, lakini mti wenyewe ni mbaya. Baba Mtakatifu, lango letu la kielimu limeharibiwa na sisi wazazi tumefungua mlango wa uharibifu kwa ajili ya mambo mengi mabaya ambayo tumeyafanya, ambayo tumeyatenda kwenye maisha yetu. Tukafungua mlango, adui akapita kwenye mlango huo. Lakini siku ya leo tunakuja mbele zako kwa njia ya toba. Tunaomba toba kwako, tunaomba utusamee kwa ajili ya dhambi, kwa ajili ya uovu, kwa ajili ya makosa, kwa ajili ya hatia, kwa ajili ya dosari na kwa ajili ya jambo lolote ambalo sio la haki, kwa damu ya Yesu. E Bwana Yesu, ule mlango wowote ambao tumeufungua, uharibifu ukapita kwenye mlango huo, uchawi ukapita kwenye mlango huo, ukaharibu maisha na elimu ya watoto wetu, tunaomba toba kwa damu ya Yesu. Tunaomba toba kwa damu ya Yesu. Tunaomba msamaha kwa damu ya Yesu. Rehema zako e Bwana na huruma zako zikapite kwa ajili ya watoto wetu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. E Bwana Yesu, tunakuja kwako kuwaleta watoto wetu kwenye madhabahu yako kwa damu ya Yesu. Tunawaleta watoto wote kwenye madhabahu yako kwa ajili ya maagano na mikataba yoyote ile ya giza iliyosimama kwenye maisha yao, kwa jina la Yesu. Mikataba yote ya uchawi, maagano yote ya kichawi, kila nguvu ya uchawi iliyosimama kwenye maisha ya watoto wetu, kwenye elimu yao, kwenye ndoto zao, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. E Bwana Yesu, mahali popote ambapo kuna deni la namna yoyote tunalodaiwa kwa ajili ya watoto wetu, tunalipa damu ya Yesu ikawe fidia kwa ajili ya akili zao, kwa ajili ya fahamu zao, kwa ajili ya nafsi zao, kwa ajili ya mioyo yao, kwa ajili ya nia zao, katika jina la Yesu, ili kila agano na kila mkataba ulioshikilia fahamu zao, akili zao, maamuzi yao, nia zao, kwa jina la Yesu, hayo maagano yakaharibike, hiyo mikataba ikaharibike katika jina la Yesu. Mikataba yote ya ibilisi tunaiharibu kwa jina la Yesu. Maagano yote ya uchawi yanayopiga akili zao, yanayoiba akili zao, yanayozuia wasiweze kufanya vizuri kwenye mitihani yao, kwa jina la Yesu, tabia zozote za kichawi zilizoachiliwa kwenye fahamu zao, kwenye macho yao, kwenye akili zao, kwenye ubongo wao, kwenye nia zao, kwenye maamuzi yao, kwenye fikra zao, kwa jina la Yesu, kila aina ya pando, pando la shetani, kila aina ya pando, pando la mapepo, kila aina ya pando, pando la majini, kwa jina la Yesu, ibilisi, achia, achia, achia fahamu, achia moyo, achia nafsi, achia moyo, achia nafsi, achia moyo, achia moyo, achia moyo kwa jina la Yesu, achia moyo, nguvu za giza, achia kwa jina la Yesu. Yes. Yes. Yes, wazazi kemea. Mapepo yanaachia. Lazima, lazima, lazima.
Nguvu za giza kwa jina la Yesu, nguvu za kichawi kwa jina la Yesu, achia akili zao, achia moyo, achia kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu za giza toka kwa jina la Yesu, toka, achia watoto, achia, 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 toka kwenye akili, achia akili zake, achia akili zake, toka kwenye akili, nguvu za kichawi, nguvu za giza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka, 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 toka. Achia kwa jina la Yesu Kristo. Achia, achia, kemea, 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 nenda juu, nenda juu, nenda juu. Nenda juu kwa jina la Yesu, paka kule nyuma, ongeza sauti yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina la Yesu, mapepo yaliyotumwa kwa wanafunzi, yaliyotumwa kwa jina la Yesu Kristo, ya kwamba wakifika shuleni wasahau walichofundishwa, wakiingia kwenye chumba cha mtihani wasahau, katika jina la Yesu Kristo. Roho zozote ambazo zimeachiliwa ndani yao, mapepo yaliyoachiliwa ndani yao, kwa jina la Yesu, roho zilizoachiliwa ndani yao, ya kwamba wakifika shule waanze kuumwa, kwa jina la Yesu, magonjwa mbalimbali, kwa jina la Yesu, toka, achia kwa jina la Yesu, achia, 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 toka, achia, achia watoto wetu, achia kwa jina la Yesu, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, mapepo achia, achia, toka kwa jina la Yesu, toka, achia kwa jina la Yesu, toka, achia, toka, achia, toka, achia, mwachia, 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 nguvu za giza, toka, achia, nguvu za kichawi, toka, achia, majini tumwa, mapepo yaliyotumwa kukaa kwenye fahamu zao, kukaa kwenye fahamu, achia fahamu zao, achia fahamu zao, achia fahamu zao, achia akili zao kwa jina la Yesu. Roho za kichawi, Freemason, kwa jina la Yesu, wanaoshughulika, wanaodili na wale wenye akili sana, kwa jina la Yesu, wanaoshika akili zao, wanaoshika akili zao, wanaotumia akili zao, achia kwa jina la Yesu Kristo. Nabomoa madhabahu, madhabahu ya uchawi kwenye akili, madhabahu ya uchawi, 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 madhabahu ya uchawi kwa jina la Yesu. Achia, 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 madhabahu ya uchawi haribika, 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 haribika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu, pepo chini, toka kwa jina la Yesu, toka, achia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kemea tu, kemea wazazi, wahudumu, pita waekee watoto mikono kwa jina la Yesu. Hakikisha kila pando lililotumwa juu yao wasifanikiwe, pando lolote ambalo linawapinga kwa jina la Yesu kwenye lango lao la kielimu, ya kwamba wazazi wao wakose ada ili tu wasisome, kwa jina la Yesu Kristo, hizo roho ziharibike, hizo roho ziharibike, roho zinazoleta mawazo mabaya na tamaa mbaya kwa jina la Yesu, na fikra mbaya kwa jina la Yesu Kristo, ziachie, ziachie, achia, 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 toka kwa jina la Yesu, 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 toka, achia watoto wetu, achia kwa jina la Yesu. Pepo la ujinga, pepo la uzezeta, pepo la uzezeta kwa jina la Yesu, ondoka, toka, achia kwa jina la Yesu Kristo, achia maisha yao, achia maisha yao. Pepo likaa kwenye vizazi vya watoto wetu kwa jina la Yesu Kristo, achia, achia, achia utosi wake, achia kwa jina la Yesu, toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, haribika, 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 minyororo yote nakata, nakata kwa jina la Yesu, nakata, nakata minyororo kwa jina la Yesu, toka, toka, rakashakotoria masia, kwa jina la Yesu achia, kwa jina la Yesu achia, kwa jina la Yesu achia. Nakata minyororo yote, nakata minyororo yote kwa jina la Yesu Kristo. Minyororo ya kiburi, minyororo ya kiburi, pepo la kiburi achia, toka kwa jina la Yesu Kristo. Pepo la kiburi toka, pepo la uongo toka, pepo kwa jina la Yesu achia, toka, achia watoto, achia kwa jina la Yesu. Natuma moto, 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 Holy Ghost fire kwa jina la Yesu, moto Roho Mtakatifu, moto Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Nakata minyororo, nakata kwa Jina la Yesu nakata, nakata minyororo, nakata minyororo, nakata minyororo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Maana imeandikwa watafundishwa na Bwana. Kwa jina la Yesu watakuwa vichwa au watakuwa mikia. Kwa jina la Yesu mapepo ondoka, majini ondoka, pepo aliyotumwa na mtu, pepo aliyetumwa kwa jina la Yesu ili asisome, umetumwa kukwamisha maisha yake, ondoka, achia ubongo wake, achia ubongo wakati, achia ubongo, achia ubongo, achia kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka. Yesu, yanatoka, yanatoka. Wewe endelea kukemea, yanawaachilia, yanawaachilia, wanaachiliwa kwa jina la Yesu, wanaachiliwa kwa jina la Yesu, wanaachiliwa kwa jina la Yesu. Ondoka kwa jina la Yesu. Ulijificha kwenye moyo kwa jina la Yesu Kristo, ulijificha kwenye damu yake kwa jina la Yesu. Unatoka kwenye misingi ya kifamilia, unatoka kwenye misingi ya familia, unatoka kwenye misingi ya familia, unatoka kwenye misingi ya kifamilia kwa jina la Yesu Kristo Nazareth, kwa jina la Yesu toka. Wewe mzimu unayesimamia lango la elimu, acha kwa jina la Yesu, acha kwa jina la Yesu, toka, toka, achia, toka, achia, achia ndoto zake, achia ndoto zake, achia ndoto zake, achia fahamu zake, achia akili zake, achia akili zake, achia, achia, achia akili, achia, toka kwa jina la Yesu Kristo. Haribika, haribika, achia, haribika, achia moyo wake, achia, toka. Korabashakataya manda rikori ya bashanda rabakori ya basia, kwa jina la Yesu ndoka, achia kwa jina la Yesu Kristo, ndoka, achia fahamu za watoto wetu, achia fahamu za, achia fahamu za, achia fahamu za pepo chini, nguvu za kichawi, pepo chini, nguvu za giza, toka kwenye moyo, achia moyo, achia moyo, achia moyo, achia, achia, achia moyo, achia moyo, achia moyo, wewe pepo toka kwa jina la Yesu, achia moyo, achia moyo, achia moyo kwa damu ya Yesu Kristo. Na watoa kwenye hilo shimo, na mtoa kwenye shimo hilo, na mtoa kwenye shimo, na mtoa kwenye shimo, na mtoa kwenye shimo kwa jina la Yesu Kristo, na mtoa kwenye shimo lolote kwa jina la Yesu aliposhikwa, alipofungwa, kwa jina la Yesu, kwenye gereza lolote la miungu, kwa jina la Yesu, toka huko kwa jina la Yesu Kristo, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Haribika madhabahu ya Lucifer, madhabahu ya shetani iharibike ndani yake kwa jina la Yesu. Madhabahu ya kuzimu iharibike ndani yake, toka jina la Yesu Kristo. Achia, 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 achia mapepo yaliyokaa kwenye damu kwa jina la Yesu, yanayofuatilia akiwa shuleni kwa jina la Yesu. Mapepo ya uoga, mapepo ya hofu kwa jina la Yesu Kristo, toka. Pepo la hofu, achia, toka kwa jina la Yesu, achia, achia pepo la hofu kwa jina la Yesu, pepo la hofu kwa jina la Yesu, achia, achia kwa jina la Yesu, toka. Karabashakuri ya Masiha, kwa jina la Yesu achia, kwa jina la Yesu achia, kwa jina la Yesu achia. Madhabahu naibomoa hiyo, madhabahu naibomoa hiyo, madhabahu naibomoa hiyo, madhabahu ya kuzimu naibomoa hiyo, madhabahu ya giza naibomoa hiyo, madhabahu ya giza naibomoa. Achia macho yake, achia macho, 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 toka, achia macho, achia macho yake kwa jina la Yesu, achia macho, toka, achia macho, toka, achia macho yake kwa jina la Yesu Kristo Nazareth, toka, achia, toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu Kristo Nazareth. Toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu. Karabashakoria Masiha, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila mwanafunzi aliyoko hapa ambaye yeye ni mlango kwao, yeye ni mlango wa maisha mapya ya kielimu, kwa jina la Yesu, viwango vipya vya kielimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ya kwamba hakuna kwenye familia aliyefika anayeruhusiwa kufika chuo kikuu, na yeye amewekwa kubadilisha msingi huo kwa jina la Yesu. Wewe shetani, achia maisha yake, toka, achia maisha yake, toka, achia maisha yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, achia maisha yake, toka kwa Jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kwa jina la Yesu Kristo, acha maisha yake, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, achia, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina, achia, achia msingi mpya, achia msingi mpya wa familia. Kwa jina la Yesu, achia msingi mpya, achia msingi mpya wa hiyo familia, achia msingi mpya wa familia, achia msingi mpya, achia msingi mpya, achia msingi mpya, achia viwango vipya kwa jina la Yesu Kristo. Wewe joka kwenye familia, wewe joka kwenye familia na kukamata na kufunga, ngoka achia, ngoka achia, ngoka achia, ngoka achia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kwa jina la Yesu. My God. My God, my Jesus, my Jesus, my God, my God, my Jesus, my Jesus, my Jesus, Jesus. Endelea kukemea tu mzazi. Bado, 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 bado. Kwa jina la Yesu. Kuna watoto wanaoenda kusimamisha msingi mpya. Kuna watoto wanaoenda kusimamisha msingi mpya. Hakuna aliyefika huko. Hakuna mzazi aliyefika. Kielimu hajafika huko. Kwa jina la Yesu, na huyu mtoto ataenda kuanzisha msingi huo. Kwa Ibilisi ana fight. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, sije akatoka hapo. Sije akafika huko. Hebu kemea, kemea, kemea. Toka kwa jina la Yesu. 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 Mwachie. Achia huo msingi mpya. Mwachie mtoto, mwachie mwanafunzi, mwachie, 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 mwachie. Mwachie, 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 mwachie. Kwa jina la Yesu Kristo Nazareth. Toka chia, toka chia, toka chia, toka chia, toka chia. Na kata huo mnyororo kwa jina la Yesu Kristo. Achia, toka, acha, toka kwa jina la Yesu Kristo Nazareth. Toka, achia, achia maisha yake, achia maisha yake, achia akili zake, achia moyo wake, achia moyo wake, achia, toka, achia kwa jina la Yesu. My God, my God, my Jesus. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila roho inayomfuatilia, kila roho inayofuatilia maisha yake, kila roho inayofuatilia maisha yake, roho isiyoonekana, roho isiyoonekana, roho isiyoonekana, roho isiyoonekana inayofuatilia maisha yake, roho isiyoonekana inayofuatilia maisha yake, kwa jina la Yesu. Roho ya kukatizwa njiani, kwa jina la Yesu. Hebu kemea roho ya kukatizwa kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya kukatizwa njiani kwa jina la Yesu. Wako ambao wanakatizwa njiani kwa jina la Yesu, anaweza akakatizwa asiendelee na elimu kwa sababu mbalimbali. Kwa jina la Yesu, piga hiyo roho kwa jina la Yesu. Mzazi, piga hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kwa jina la Yesu, roho ya ukahaba toka kwa jina la Yesu. Roho ya ukahaba toka kwa jina la Yesu. Roho ya ukahaba toka. Roho ya ulevi toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Roho ya kukosa ada, roho ya kukosa ada, roho inayosababisha wazazi washindwe kusomesha, roho inayofukuza wafadhili, roho inayofukuza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Achia, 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 acha, toka kwa jina la Yesu, toka. Achia watoto wetu, achia watoto wetu, achia, achia, achia. Roho ya kukatizwa, roho ya kukatizwa, roho ya kukatizwa, roho ya kukatizwa, toka, toka. Jeketereme sandarabosaya kurabashakoria masia jenderabosaikiria masindarabako Lora kashataya mandarabakasira Rindoria bashakataya mandoroboko shakataya. Rekaria bashanda rabakoria masia. Rikatarabakora bakosinda. Ritarabashekete mandorobokosaya. Rikoria mashanda rabakasira. Rikotoria mandorobokosaka. Koria mashanda rabakasaya. Rikotarabakori kirina. Roko ramasakataya. Kwa jina la Yesu Kristo. Na ing'oa hiyo roho toka ndani yake kwa jina la Yesu. Achia maisha yake. Achia maisha yake. Achia maisha yake. Achia maisha yake. Achia hatua zake. Achia hatua zake. Achia hatua zake. Kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya kufeli. Roho ya kufeli. Roho ya kufeli iondoke. Ondoka. Ondoka. Ondoka juu yake. Ondoka ndani yake. Roho ya kufeli, ondoka ndani yake. Roho ya kufeli, ondoka. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, hebu kemea roho ya kufeli. Ikemee kwa jina la Yesu. Kemea kwa jina la Yesu. Kemea. Nenda juu. Bado. Bado. Maandiko yanasema watakuwa vichwa, watakuwa mkia. Watakuwa vichwa, watakuwa mkia. Hiyo roho inayofelisha, roho inayorudisha nyuma, roho inayowakatiza njiani, roho inayofelisha, roho inayowafelisha, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu, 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 toka chia, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Roho ya kufeli, ng'oka, ng'oka. Achia moyo, achia moyo, achia moyo, achia moyo, achia moyo, achia moyo, achia moyo. Toka juu yake, toka juu yake, toka juu yake, toka juu yake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. My Jesus, my Jesus. Naomba, nataka tumwombee mtoto mmoja hapa. Alikuwa na kitu kizuri lakini amenyang'anywa. Alikuwa na kitu kizuri juu yake ambacho Mungu aliweka, na performance yake ilikuwa nzuri, lakini hivi ninavyozungumza haiko vile alivyokuwa. Kuna ambaye ameiba hicho kitu. Kuna ambaye ameiba hizo akili. Kuna mtu ambaye ameiba akili zake. Hebu kemea tuzirudishe. Alikuwa na akili, alikuwa na akili. Toka kwa jina la Yesu, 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 toka kwa jina la Yesu. Wewe uliyeiba hizo akili, achia akili zake, acha, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia. Hebu kemea, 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 kemea. My God, my Jesus, my Jesus. Hebu ongeza sauti yako. Ongeza sauti yako. Alikuwa na akili nzuri. Alikuwa na akili sana, lakini wameiba, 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 wameiba. Hebu kemea. Nenda juu. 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 Performance yake imebadilika. Oh, ule uwezo aliokuwa nao hana tena. Ule uwezo ambao alikuwa nao, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Alikuwa akifundishwa asahau, lakini sasa hivi akifundishwa anasahau, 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 anasahau. Wewe toka, toka, mwache, toka chia, toka chia.
Kwa jina la Yesu mwachie, toka, achia, achia kwa jina la Yesu Kristo. Wewe toka, napiga mikono yako ulishika, achia akili za watoto wetu, achia akili zao, achia akili zao. Piga mikono ya aliyeshika, piga mikono ya huyo aliyeshika akili za watoto wako, piga mikono ya aliyeshika akili za watoto wako. Mikono ya huyo aliyeshika akili, aliyeshika akili za watoto wako, kwa jina la Yesu achia, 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 achia. Kwa jina la Yesu Kristo, toka, achia, toka, achia, toka, achia, achia kwa jina la Yesu, toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu. Koraba shakoria masia, riko rabako shandarabosa, riko robo shandarabakasira, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia akili zake, achia akili zake, achia akili zake, achia nafasi yake, achia nafasi yake, achia akili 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 zake, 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 achia akili zake. Pepo la uharibifu, toka, achia akili zake. Pepo, achia kwa jina la Yesu, toka kwake, achia kwa jina la Yesu. My God, my Jesus. Rikota ya masheketele mesaira branda ramasi. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, toka kwa jina la Yesu, achia akili zake, achia hatua zake kwa jina la Yesu Kristo. Na mtoa huko, na mtoa huko, na mtoa huko, na mtoa huko, na mtoa huko kwa jina la Yesu Kristo. Na kata ya makomeo, na kata ya makomeo, na kata ya minyororo, achia fahamu zake, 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 achia fahamu zake kwa jina la Yesu Kristo. Toka, achia, toka, achia, yes, achia, ondoka wewe, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, achia, achia, achia fahamu zake, achia, toka kwa jina la Yesu uliyeshika, achia, toka kwa jina la Yesu, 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 toka, achia akili zake, achia akili zake, achia akili zake, achia, toa moto wa damu ya Yesu, toa moto wa damu ya Yesu, toka, achia kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, achia fahamu zake, achia akili zake, achia akili zake, achia akili zake, achia akili zake kwa jina la Yesu. My God, my Jesus, my Jesus, my Jesus, my Jesus, kwa jina la Yesu. Kuna mwanafunzi yuko hapa, macho yake yana mchanga, yana mchanga, yana mchanga, na akisoma sana anapata shida ya macho, akisoma sana anapata shida ya macho, na wala sio kitu cha hospitali, ni kitu cha giza. Hebu kemea, tumsaidie. Wewe pepo uliachiliwa kwenye macho, wewe pepo uliachiliwa kwenye macho, wewe pepo uliyetumwa kwenye macho, toka, achia macho yake, achia macho, achia macho, achia macho yake, toka, achia macho, toka, achia macho, toka, achia macho, achia macho yake, na toa hiyo macho, natoa huo mchanga wa kichawi kwenye macho, natoa mchanga kwenye macho yake, achia macho yake kwa jina la Yesu. Funguka, acha, toka kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, kwa jina la Yesu, achia, achia, toka kwa jina, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Wewe bibi, wewe bibi, wewe bibi, wewe bibi unayemfuatilia, wewe bibi unayefuatilia akiwa amelala, kwa jina la Yesu, unayemwita akiwa amelala, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu, na unayepigana na elimu yake, kwa jina la Yesu, toka, mwachie. Yes, toka.
Mwachie, acha kwa jina la Yesu. Na kata ya mawasiliano, na haribu ya mahusiano, na kata mawasiliano kwa jina la Yesu Kristo. Na yakata mawasiliano, na kata, na kata, na kata, na kata kwa jina la Yesu. Na kata mawasiliano kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na kata mawasiliano kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Kila aina ya roho zinazofuatilia kuwatisha nazing'oa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wanyama na wadudu na wapiga kwa jina la Yesu, na waharibu kwa jina la Yesu Kristo. Funguka kasakatayama kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu mtoto weka mkono wako kichwani, mwambie Mungu, naomba akili, naomba akili nzuri, naomba akili, naomba akili, naomba akili nzuri kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mwambie Mungu akupe akili, mwambie Mungu akufanye kuwa wa kwanza, mwambie Mungu akupe akili katika jina la Yesu. Mungu aliye hai, katika jina la Yesu tunaomba akili, tunaomba akili kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaomba akili nzuri ya Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, maana umesema kwenye kitabu cha Mithali na utatupa akili nzuri kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, naomba akili ndani ya watoto hawa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naomba akili nzuri kwa jina la Yesu, na naomba kwa ajili ya shule yake, naomba kwa ajili ya walimu wote kwenye hiyo shule kwa jina la Yesu Kristo. Nawaingiza kwenye vilindi vya damu ya Yesu kwa jina la Yesu, nawaingiza kwenye vilindi vya damu ya Yesu. Yesu, wape kustawi kwa jina la Yesu. Wape watoto wetu kufaulu hata mahali, hata kwenye shule zisizofaulisha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wape kufanya vizuri, wape hekima na maarifa kutoka kwako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naomba e Bwana Yesu, na kwa ajili ya wazazi wote ambao Mungu wa milele yote hata watapata wapi ada, nauliza mkono wako juu yao, nauliza damu yako juu yao kwa jina la Yesu. Wape fanya vizuri tena, wape e Bwana Yesu wazazi kupata ada na vyote wanavyohitaji kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya wanafunzi e Bwana, kwa jina la Yesu, kwa ajili ya ada e Bwana, kwa ajili ya madaftari, kwa ajili ya vitabu, kwa ajili ya uniform, kwa jina la Yesu Kristo. Nafungua njia za wazazi, nafungua milango ya wazazi kupata fedha kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Mungu aliye hai, Mungu aliye hai, natamka mkono wako juu yao. Natamka neema yako izidio juu yao. Natamka fadhili zako Yesu na uaminifu wako juu ya maisha yao katika jina la Yesu. Wewe ni Alfa e Bwana, wewe ni Omega Mungu wetu. Wewe ni wa kwanza mfalme uliye hai, na wewe ni wa mwisho katika jina la Yesu Kristo. Na wafunika watoto wote kwa damu yako Yesu Kristo, na yafunika maisha yao kwa damu yako katika jina la Yesu. Wape kufanya vizuri katika jina la Yesu Kristo. Tunahitaji kuona Mungu wa milele yote watoto wetu wakiwa vichwa kwa damu ya Yesu, wakishika nafasi ya kwanza kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wape akili zaidi ya wengine, wakapate kuwa bora mara 10 zaidi ya wengine kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Katika jina la Yesu, kwa sababu wewe ni Mungu, wape kufanya vyema zaidi kwa ajili ya utukufu wa jina lako katika jina la Yesu, amen.